Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo zina trend huko mitandaoni. Tupo na mwanadada Kalima Story pamoja na Paula vile vile Rayvanny Vanny Boy. Kalima Story bana pia ameweza kupata ile taarifa ambayo aliweza kuandika mwanadada Paula kwenye Snapchat yake kule. Aliandika ujumbe ambao unaonyesha kabisa huyu hapa huenda anaweza kawa kaachwa na Rayvanny, watu tafasiri hivyo kwa sababu ile ujumbe ulikuwa unaonyesha kabisa kwamba sasa hivi Rayvanny hampigii tena simu kama zamani, kwa sababu zamani alikuwa anapiga pigiwa simu, lakini sasa hivi kupigiwa simu hamna. Ujumbe ulikuwa unasema kwamba jamani, alikuwa hawezi lala bila kunitafuta, wakamloga, akaweka emoji ya kulia, afu akasema nyie, akacheka tu. Ulikuwa ni ujumbe wa Paula ambao nimeshawasogezea kwamba alikuwa hawezi lala bila kunitafuta, wakamloga, akaweka emoji ya kulia akasema kwamba nyie basi tu. Kalima Story akaja kusema kwamba ha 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 ha, amkeni amkeni, kimeumana, siku hizi hata simu hapigiwi tena, wamemloga. Akacheka sana kwamba amkeni amkeni. Unaona sasa hivi hata simu hapigiwi, anadai yeye mwenyewe mhusika wamemloga mpenzi wake. Nani huyo amelogwa? Watu wakasema kwamba Rayvanny, wengine wakasema kwamba mtoto anatafuta tu kiki kwa sababu ameona haongelewi, anatafuta namna ya kuweza kurudi tena mjini aweze kutrend, lakini hakuna kitu cha maana hapo ambacho anaweza akatuaminisha kwamba eti kaachana na Rayvanny au Rayvanny sasa hivi hamtafuti. Huyo akaja kusema kwamba hivi kiki tu hiyo, hamna ukweli hapo, huyu mtoto hana akili. Wasema kwamba subutu, watoto wa mwaka 2002 hawaachwi ovyo ovyo. Wasema kwamba kumekucha sasa jamani, mtoto mdogo kutaka ya wakubwa utayaweza. Wasema kwamba Kali umekosa content. Wasema kwamba ukitoa maoni yanayoendana na caption unaonekana mnafiki, so tukaushe na tukumbuke kusave post ili siku kimeumana tuwakumbushe pia. Unasema kwamba huyu anatafuta kiki tu kwa ajili ameona msanii wake bado njaa hajajulikana, ndio maana ameona aje na kiki hii. Okay, kwamba Rayvanny, lakini hapa aliandika ni Paula. Kwamba yeye anasema kwamba Rayvanny anatafuta kiki kwa sababu ameona Paula hatrend na msanii wake ambaye ni Mac Voice hatrend wala haongelewi sana, inabidi aje na kiki kama vile wameachana ili aweze kupush muziki wake Rayvanny uweze kufika mbali zaidi. Unasema kwamba nimekaa hapa, akasema nimekaa hapa Riverside nawaza sare sare zitaenda wapi au wanipe mimi na mai wangu. Kwamba amekaa hapo Riverside anawaza kwamba hizo sare zilizokuwa anavaa Faima, Paula pamoja na Rayvanny zitaenda wapi, inabidi wampe yeye na mai wake. Wasema kwamba wanaume ukitaka kujua walivyo washenzi kipindi hiki sasa ndio atamposti posti sana ili wambea kuzibwa midomo, kumbe faili tunalo kama mambo yameanza kuvurunda. Wasema kwamba hawachani ngo, nenda Insta story kaone mambo ni moto huko. Wasema kwamba mlizeni Rayvanny pesa bado zipo, kama hana mwenye nazo ndo wanapigiwa simu. Kama mlizeni Rayvanny pesa bado zipo, kama hana wenye nazo ndo wanapigiwa simu kwa sasa. Wasema kwamba nikisikia mmeachana nafurahi sana. Wasema kwamba wala ndo walivyo wakati, eh? Wala ndivyo walivyo wakati ulikuwa haujafika bidada, sasa kaa kwa kutulia. Wasema kwamba natafuta kamba za kujinyongea ziwe laini na zisiumize shingo. Wala nilijua tu Disemba ifiki Paula lazima atapigwa chini na atapigwa tukio kubwa sana. Kwa watu wengi wameamini kwamba huenda wanaweza kawa kweli wameachana. Lakini mimi acha niwatoe wasiwasi hawa watu hawa, sidhani kama wanaweza kuachana leo wala kesho. Bado na safari ndefu sana. Sio wa kuachana Paula leo na Rayvanny. Sio kabisa, tusubiri sana. Na hawa hadi ndoa. Wanasema kwamba nauza meno used kwa bei poa. Na Tanzania wanasema kwamba aha, watu kutafuta kuongelewa ndo kama hivyo, tayari kashanyosha habari. Sasa kwamba acheni majungu basi nyie. Wanasema mbona hamfuatilii Alikiba, hamna, mbona hamfuatilii Alikiba, kwani haposti yeye? Wanasema kwamba ilikuwa ni kiki tu ya nyimbo. Wanasema kwamba yupo bile kumpromote msanii wake, anafanya vya muhimu kwanza, ndio maana sasa hivi hakupigii simu kwa sababu yuko busy kumpromote msanii wake ambao ni Mac Voice. Kwa Paula, kaa kwa kutulia, wala usisumbue kabisa sisi watu wazima na ndevu zetu.
Wanasema kwamba ulimloga wewe basi asiweze kulala bila kukutafuta. Wanasema kwamba Fahyma ongeza mambo ili tupate mbabe wa Paula. Wanasema kwamba hatujaelewa kabisa sisi. Wanasema kwamba Kali Mastori, naomba nikufumue. Sawa, watu wana mambo ya ajabu. Akaoge maji ya ukoko wa ugari ndo aweze kusamehewa na Rayvanny. Wanasema kwamba ila Kali wewe una akili zako tu. Wanasema kwamba Paula alimposti Insta story, acha ujinga. Wanasema kawaida mpenzi likiwa jipya hajalogwa, sema mshazoeana, ila mwisho wa siku tumeshasemaga mwanaume atakufedhehesha, endelea tu kujimwambafai. Wanasema kwamba kumekucha, mtasubiri sana penzi alivunjike hata mloge vipi, kazi ya Fahyma hiyo. Wanasema kwamba mwambieni Sonia kaenda chuo aache ujinga, mwenzake kaenda kusoma. By the way, huyu hapa binti ambaye ni Sonia kaenda Ukraine, Ulaya huko, ameenda kusoma bachelor degree yake ya kwanza. Kwa hiyo tunamtakia kila la heri kwa sababu ni safari ndefu sana kwenda nchi za nje kule kwenda kusoma. Mungu tu amsaidie na aweze kumaliza masomo yake salama na arudi Tanzania akiwa salama. Wanasema kwamba mna uhakika gani hapo, anawachanganya tu. Wanasema Kali wewe ni fala kweli, unaposti kiki za mwenzako, ni sahau kwamba unatafuta ukaugali. Wanasema kwamba wanatafuta kiki, wanataka kuongelewa wajinga tu hawa, maana huwa zavujwa na Harmonize. Sikaandika nini? Wanasema kwamba kiki tu hawa hawana chochote Kalima Story, wala wasikusumbue wala kukupa pressure, hawana jipya hawa watu, wanakera kwanza, mimi siwapendi hata kidogo. Mwingine anasema kwamba nauza urefu bei kuelewa. Anasema tayari kitu kimeshaumana. Anasema kwamba du, hivi ni kweli au wanatuzingua tu? Huenda ni kweli au sio kweli, yote yanawezekana. Wanasema kwamba msubiri sana penzi hili aliweze kuvunjika, mtaloga mno, lakini mimi naambieni hawawezi kuachana leo wala kesho, bado wapo sana. Wanasema kwamba huyu naye shida mbaya sana zinamsumbua. Wanasema kwamba sasi wanaishi pamoja hawa au imekuwaje? Au kila mtu anaishi kwao? Paula analala kwa mama yake, sometimes anaenda kwa mpenzi wake, kwa hawaishi wote in short. Wanasema kwamba unahangaika sana na unataka kupunguza kitambi, njoo kwangu upunguze unene. Hizo zilikuwa ni baadhi ya comments za watu kwa Kalima Story baada ya kuwa ameposti ule ujumbe ambao akauposti mwanadada Paula kwamba nilikuwa napigiwa simu kabla ya kulala, alikuwa anatafuta kabla ya kulala, lakini siku hizi sina, nikamloga vitu kama vile. Na watu wakasema kwamba wanatafuta tu kiki hawa, hawana kitu chochote, hawana mchongo, wanatusumbua tu bure. Wewe sijui una maoni gani? Wewe comment hapo, mtandao, tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.